Wa Mungu MFALME ZUMARIDI.
Na mpenzi mtazamaji, karibu tena ndani ya ZumaridiNews TV, channel inayokuunganisha na Mungu wa Zumaridi. Siku ya leo Jumapili ya tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 2019, tunakuletea ibada takatifu kutoka katika kanisa la MFALME ZUMARIDI hapa Iseni Nyamagana jijini Mwanza, Tanzania.
Tunakwenda kumpokea yeye aliye cha uzima na ulinzi, yeye anayetulinda usiku na mchana, yeye anayeponya magonjwa, anayekausha kansa, anayekausha ukimwi, anayekausha kisukari, anayekausha figo zilizokuwa mbovu zinakauka, zinashushwa figo mpya, anayewapa watu uzazi waliokuwa wagumba, waliokuwa matasa, wanaitwa mama. Huyo ndiye anayekwenda kuingia ndani ya hekalu hili, anayekamata wachawi wanaokuja na nguvu za giza.
Na hivi ndivyo MFALME ZUMARIDI alivyowasili kanisani akipokelewa kwa nderemo, shangwe, bashasha na vifijo visivyokuwa na kifani.
Anaingia katikati ya hekalu lake, hekalu takatifu. Kubalini baraka Bwana. Amen, amen. Amen, amen. Agano la mwisho, agano la kumalizia kazi ni MFALME ZUMARIDI ndiye anamalizia kazi katika agano la saba, kizazi cha mwisho. Ninapokwenda kumkaribisha mfalme wa wafalme, mkombozi na mwokozi wa dunia nzima.
Ya Mfalme Zumaridi. Mbarikiwe, mbarikiwe na Mungu awabariki sana. Mpo watoto wangu?
Pengine nisiandikie mate na wino ungaripo juu ya amani inayoonekana kwa wafuasi wa Mfalme Zumaridi. Kiukweli watu hawa wametendewa na Mfalme Zumaridi, ikiwemo kuponywa magonjwa mbalimbali kama vile kansa, ukimwi, TB, hata wengine walikuwa wamepooza sasa wanatembea. Sasa naweka kalamu yangu chini nikikukaribisha uungane naye Mfalme Zumaridi katika ibada ya leo, ibada inayozimisha ufalme wa giza na kusimamisha ufalme wa Mungu ndani ya fahamu za wanadamu. Ulikuwa na mimi Jennifer Lupia. Asante na ubarikiwe.
Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.